Wanaharakati TV.
Jina langu ni Emil Mwaipopo kutoka Wanaharakati TV. Leo niko mitaani kwa ajili ya kuongea na wananchi kuhusu kwa nini ndoa za zamani zilikuwa zinadumu lakini sasa hivi hazidumu kama zile za zamani. Ni kwa nini? Nitakupeleka moja kwa moja kuongea na wananchi, utasikia nini maoni yao, lakini nitakupeleka kwa mwanasheria kutoka Everlasting Legal Aid Foundation ambaye ataenda kutupeleka moja kwa moja kwenye masuala ya kisheria. Sheria za ndoa ni zipi? Ukitaka kuachana na mtu sheria zake ziko vipi? Lakini kwenye uchumba pia sheria za uchumba ziko vipi? Mtu akiahidi kukuoa sheria zake zimekaaje? Kwa hiyo mwanasheria atazungumza na wananchi watazungumza, lakini wanaanza wananchi, lakini baadaye nitaenda kwa mwanasheria tujue nini anazungumza kuhusu masuala mazima ya ndoa.
Wanasema ndoa za siku hizi ni uvumilivu.
Uvumilivu.
Sio ndoa za kina baba zile ah. Wale sasa tunavumiliana.
Kwani wakina baba zamani walikuwa wavumilii?
Ah, wale kwa wavumiliani.
Kwani walikuwa zamani wanapenda kweli?
Walikuwa wanapenda kweli. Wanapenda na kikweli kweli.
Ehe.
Lakini siku hizi tunavumiliana. Ukivumilia, utapata matunda yako unayotaka.
Kwa hiyo hata kama umepigwa kofi wewe unavumilia.
Si umependa? Alafu mnavyopendana wawili sasa, lazima mmoja ajishushe. Lakini ukisema wote mwe juu, ukisema wote mwe juu, hamwezi kuishi pamoja au
Ah, lazima mmoja awe mjinga. Ehe. Wewe umekuwa mjinga mara ngapi kwenye ndoa? Maana lazima mmoja awe mjinga ajishushe chini ili waweze kwenda.
Mimi sina mara nyingi sana. Mara nyingi tu.
Umejishusha.
Ajishusha kitu cha kawaida siku hizi.
Ili mambo ya
Alafu neno msamaha kitu cha kawaida tu.
Wengine hawawezi kuomba msamaha, wewe unawezaje?
Ndio, mimi sina wewe sababu mke wangu nampenda. Akiniomba msamaha, mimi kesho nikimkosea naomba msamaha.
Maisha yanaenda.
Japo ni vijana lakini maisha yanaenda.
Kwa hiyo wewe ushaikuwa na mahusiano ukamwahidi mtu kumuoa na ukuwahi kumuoa?
Nimewahi na si mara moja, tunadhani hata zaidi ya mara mbili.
Ni kama wangapi hivi? Ilikuwaje?
Siku zote mnavyokuwa kwenye mahusiano, kila mtu huwa na malengo yake, na wewe unapokuja kwenye mahusiano ukiwa na malengo yako, unaamini kwamba yule mwenzako pia mnavyokaa huenda mkaenda pia sawa.
Mnaenda malengo sawa.
Kwa hiyo anavyokwenda tofauti na wewe ambavyo unavyokuwa unatarajia, ina maana hayo mahusiano lazima yatayumba au msifikie katika malengo ambayo nyinyi mmekuwa mkiyahitaji.
Au yataishi.
Kwa ndo naachana njia panda.
Kwa kweli mimi kuhusu ndoa za sasa hivi naomba nizungumzie mambo machache tu. Vijana wa sasa hivi hawana uvumilivu. Vijana wa sasa hivi anapenda kuolewa ili akute kitu kule anakokwenda. Anashindwa kuelewa kwamba ndoa sio kitu. Ndoa ni uvumilivu, ndoa ni kukaa na familia yako na kujua namna utakavyo itengeneza ile familia. Sisi zamani tulikuwa tukiolewa, huangalii kwa mwanaume unakwenda ni heshima, kwanza ni heshima. Unajua kabisa nikiolewa ni heshima. Kwa hiyo kama ni heshima na nikiondoka kule kwenye ndoa sio heshima, inakuwa ni dharau. Yaani unaona kama umedharaulika. Unaona, kwa hiyo tunaheshimu kila kitu. Unakwenda kwa mwanaume ukijua kwamba nitakachokikuta huko ndicho nilichopangiwa, ndio riziki yangu. Niende kwa mwanaume, kwa hiyo nitakachojaliwa nitakitafuta, hata kama mwanaume hana kitu, nitafute mwenyewe mpaka tufike mahali ambapo panastahili.
Lakini mimi nimeona wimbi kubwa la vijana sasa hivi hawakimbilii kuolewa, yaani hawapendi kuolewa, wanataka kulea watoto wao wenyewe bila wenza wao. Hii inakaaje kwako mama?
Vijana ambao hawapendi kuolewa au kuoa, hawa ni vijana ambao bado hawajafahamu maana halisi ya ndoa au heshima ya ndoa. Lakini ndoa kwa binadamu yoyote yule, ndoa ni kitu cha msingi sana. Mwanadamu yoyote yule, ndoa ni heshima. Vijana sasa hivi hawajui kama ndoa ni heshima. Yaani wanakuwa na mambo mengi, sijui tuseme ni hiyo kusema kuvunjika kwa maadili, kwamba hawana maadili, sielewi. Kwa sababu kwanza unakuta wenyewe hawajiheshimu sana. Zamani tulikuwa mwanamke msichana, kwa mfano mimi, kwa sababu mimi ni mwanamke nachukulia upande wa wasichana, unajiheshimu ili upate mwanaume. Yaani unajua kabisa nitakapojiheshimu ndipo nitakapoolewa. Na kweli wanaume wa zamani anatafuta mwanamke ambaye ni wa kujiheshimu, anatafuta familia ambayo ina heshima, kwa sababu anapokwenda kuoa kwanza anauliza hii familia iko vipi. Kwa hiyo akishaambiwa uko huu na jiheshimu ni wa thamani, ndipo yule mwanaume anakwenda anaposa. Lakini sasa hivi sivyo, wakishakutana tu wakati mwingine kwenye madaladala, wakati mwingine kwenye mambo yao mbalimbali, nimempenda nimempenda, wanaoana. Sasa ndoa za namna hiyo kudumu kwake pia inakuwa ni shida. Haziwezi kudumu sana. Ndoa ni mwanamke ajiheshimu, aamue nimeolewa, akaenda kwa mwanaume akakaa, awe na familia yake, awe na watoto wake, asiangalie utajiri au maskini. Utajiri au maskini unatokana huko huko atakakokwenda. Lakini sasa hivi anataka ana gari, Sijui ana nyumba yake ni nzuri, ndio anataka vitu kama hivyo. Sasa ndoa haziwezi kudumu. Ukienda ukimkuta mwenzio kumbe hali yake si nzuri, sio vile ulivyotegemea, huwezi kukaa.
Kuna watu wanasemaga eti hawawezi kufikisha hata miezi 6 kwenye mahusiano. Wewe umewezaje kufikisha miaka 3?
Yeah, nafikiri kwa sababu ya changamoto za ndoa za sasa hivi, labda ndio maana mtu anakuambia kwamba hawezi kufikisha hata miezi 6 kwa sababu sasa hivi ndoa sasa hivi kuna changamoto zaidi kuliko zamani. Unajua? Yeah.
Changamoto sasa hivi zipo vipi?
Kwanza kabisa, cha kwanza nafikiri mitandao imekuwa ni sehemu ambayo inaweka watu wanaweza kuinteract na watu wengi zaidi. Unajua eh? Kwa hiyo watu wengi wanaweza kumuona mke wako akiwa amependeza asubuhi, mtu yuko, unajua zile, mtu yuko Sinza anamwona hiyo demu kali, anaweza kutafuta picha yake, anaweza kutafuta namba yake kwenye mtandao, anaweza kufanya chochote. Kwa akiwa mzuri anaweza kuonekana kwa watu wote. Lakini kingine cha pili ni kwamba kwa sababu ya mitandao, na maana watu wengi wanapima maisha yao kupitia mitandao. Kwa hiyo unaweza kuwa na mke wako umetia kwenye ndoa, lakini akiangalia wengine wanavyospend, wanavyoenda vacation nini nini, kujiachia kwa sababu ya mitandao. Ah, mbona watu wanajiachia? Unajua sometimes watu wana fake. Kwa mtu anaweza akavutiwa na ile lifestyle yao kwenye mtandao, kumbe watu wamefake, na wewe kwako ikakuwa siri ikavunja ndoa yako.
Baba unaitwa nani?
Naitwa Bakari Saidi Kurungi.
Baba Bakari, unafikiri kwa nini ndoa za sasa hivi hazidumu kuliko za zamani?
Ndoa za sasa hivi hazidumu, kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, mitandao ya kijamii. Jambo la pili, watoto wa sasa hivi hawataki kusikiliza mawazo ya wazee wao. Zamani ukitaka kuoa unakwenda kwa mzee, baba mimi nataka mke, anaangalia mke mtoto wa nani aliyekuwa bora. Sasa hivi wanaokotana barabarani. Sasa huyu madhehebu yake hajulikani, huyu madhehebu yake hajulikani, wakikutana shida moja kwa moja.
Baada ya kutoka mtaani kuzungumza na wananchi, nimekuja kuzungumza na wakili msomi ndugu Henry Mwangwala kutoka Everlasting Legal Aid Foundation ambaye atatupeleka moja kwa moja kwenye masuala ya kisheria kuhusu mahusiano. Mambo vipi?
Safi, habari ya kwako?
Shwari, za kwako?
Safi tu za kazi.
Nzuri. Nilikuwa nataka kujua kwanza sheria za uchumba ziko vipi?
Tunapoongelea uchumba moja kwa moja tunagusa sheria ya ndoa. Kwa sababu ili iwe ndoa lazima ianzie kwenye uchumba. Sasa sheria ya ndoa ya mwaka 1971 sura ya 5 ndio inaongelea mambo yote hayo ya uchumba mpaka unafika kwenye ndoa.
Yamekaaje hayo?
Sasa katika kifungu cha 69 na kuendelea kimeanza kuongelea mambo ya uchumba. Unajua kwanza wananchi pamoja na mtaani huwa tunachanganya. Unafikiri tu mimi nitakapokuwa na mahusiano na mtu fulani na dada fulani basi ni mchumba wangu na sheria inamtambua. Lakini hapana. Sheria inaenda mbele zaidi, inamuongelea mchumba ni mtu ambaye anaweza kawa mwanaume au mwanamke, lakini imefikia hatua ya kwenda kutambulishana, kupelekana kwa wazazi au kupelekana kwa jamaa, ndugu, rafiki. Unajua kwamba huyu ni mtu wake na huyu ni mtu wake. Na haishii hapo tu kujua ni mtu wake, anajua kwamba baada ya kuwa mtu wake watakuwa na muda mchache ambapo wataenda kufunga ndoa. Huyo ndio mchumba kisheria. Kwa sasa sheria inamtambua mtu wa mazingira hayo kwamba ni mchumba. Ndio.
Lakini wakili, mimi nilikuwa nataka kujua, unajua katika mahusiano sisi tunakuwa tunadanganyana kwamba huyu mimi nitakuoa, mwanaume anaweza kaniahidi mimi kwamba nitakuoa, au na mimi nikamwahidi kwamba niko tayari kuolewa na wewe, lakini baadaye nikaingia mitini. Sheria yake ikoje? Kuahidiana, yani ile kudanganyana kwamba mimi nataka kuoana, nitakuoa lakini hajanioa. Sheria yake kisheria imekaaje?
Kifungu cha 69 kwa Kiingereza kinasema breach of promise, kuvunja ahadi ya uchumba. Unapovunja ahadi ya uchumba, mtu mshaidiana, aliweka mategemeo yake yote kwako kwamba utamuoa au atakuja kukuoa. Unapokuja kuvunja ile ahadi, pale inakuwa ni kosa kisheria. Na mahakamani unaenda kufungua kesi. Baada ya kufungua kesi utaeleza sasa amekusababishia madhara gani. Kama ni maumivu, amekuumiza moyo, huenda pale kulikuwa na zawadi zako ambazo ulishampa ameondoka nazo. Mambo mengi mengi kwenye mahusiano kunakuwa na mambo mengi mengi. Kwa hiyo sasa wewe muhusika unafahamu madhara aliyokusababishia baada ya kuacha. Wakati mwingine hata unakuta watu wengine walikuja walitaka kukuoa au walitaka uolewe nao, ukawakataa. Kwa hiyo hayo yote hayo kwa sababu yake, kwa sababu alikuahidi. Kwa hiyo hayo yote ni madhara ambayo amekusababishia. Kwa unapoenda mahakamani unapeleka kesi ya hayo madhara aliyokusababishia kwa kusema kwamba amevunja ahadi ya ndoa. Kwa hiyo mahakama inaangalia yale madhara aliyokusababishia, inaangalia kile ulichokiomba. Itakapoona kweli Vinaendana, basi mahakama itamwamuru yule mtu aweze kukulipa.
Mimi mwenyewe nilikuwa sijui kwamba mtu akikuumiza moyo unaweza kumpeleka mahakamani
Mtu akikuumiza moyo unampeleka mahakamani na analipa.
na analipa fidia. Lakini pia kwenye swala la ndoa watu wengi sana wanaweza wakawa kwenye mahusiano kisheria kabisa ikathibitika kwamba wameachana, au mwanamume akaja kutafuta sababu kwamba mimi nimemwacha huyu mwanamke, au mwanamke akatafuta sababu kwamba mimi nimeachana na huyu mwanaume kwa sababu ya fulani fulani fulani, akazitaja sababu pale.
Ndio. Ndio.
Sasa kisheria imekaaje kwamba mimi mwanaume kaniacha, tumeachana kabisa, sasa si amenipotezea muda? Kuna hizo sheria zinahusiana na kwamba mtu kakupotezea muda, kwamba unaweza ukamshtaki kanipotezea muda, tulikuwa wote kwenye ndoa tumefunga pamoja, alafu baadaye akaja kunigeuka. Hii kisheria imekaaje?
Sasa kisheria, sheria imeongelea. Kwanza tuanze kwa upande wa uchumba. Unapovunja uchumba na tutakuja unapovunja ndoa. Unapovunja uchumba basi kuna adhabu yake. Na unapovunja ndoa pia kuna adhabu yake. Lakini sasa katika uchumba, unapotaka kuvunja uchumba ili uepukane na adhabu, lazima uwe kwanza na sababu ya msingi. Na tunapoongelea sababu ya msingi, hii sababu iweze ikafahamika. Sababu usiwe nayo wewe mwenyewe tu. Kama ni mwanaume una sababu yako wewe moyoni, tunasema mimi nimeamua kumwacha kwa sababu unayojua mimi, nyie sitaki mjue. Hapana, hapo utashtakiwa na utalipa fidia. Kitu kinachotakiwa ni hiki. Ile sababu uende kuielezea,
Kwa maandishi kabisa.
sio kwa maandishi, uielezee kwa kufuata taratibu. Kwa mfano, ulishaenda kuwaona wazazi wa yule mwanamke na wanafahamu, au ulienda kwa kaka zake, ulienda kwa shangazi zake, kwa mtu yeyote yule ambaye anahusikana na malezi ya yule mwanamke, inatakiwa uende ukamfuata. Kwa mfano, labda umemkuta yule mwanamke ambaye ni mchumba wako, labda na mwanaume mwingine wanazini. Kwa hiyo inatakiwa uende ukaelezea yale mazingira. Mimi leo naamua kuachana naye, usitaendelea naye, uchumba wetu unaishia hapa kwa sababu nimemkuta anazini na fulani na fulani na fulani.
Lazima uwe na uthibitisho au
Na lazima uwe na uthibitisho. Kwa hiyo unaposema kwamba amezini, lazima uwe na uthibitisho kweli amezini.
hata uthibitisho mtu unaweza ukawa unachukua picha au inakuwaje uthibitisho?
Sasa hapo wewe ni uwezo wako kama utachukua picha au utakuwa na shahidi ambaye atakuja kushuhudia kweli nimeona, kwa sababu kwenye mambo ya sheria yanataka ushahidi aidha wa mtu aliyeona. Kwa hiyo unaweza kumuita mtu wa pili, bwana njoo uone, mtu wa tatu njoo uone. Mwisho wa siku mnapoenda kule uwe na ushahidi kwamba kweli nilimkuta na kile kitu. Kitu kingine, mfano mwingine unaweza kuwa labda umekutana na mwanaume kumbe ni mwizi jambazi, wewe hukujua, umekaa naye katika uchumba, umekaa naye katika uchumba na unajua tunaenda kuoana. Sasa mwisho wa siku unakuja kukuta huyu mwanaume ni jambazi. Moja kwa moja pale wewe mwanamke kwa ile tabia hutajisikia kuendelea naye, utabidi uachane naye. Lakini katika kuachana sio namwambia bana leo kuanzia leo mimi na wewe tumeshaachana. Unafuata taratibu. Unafuata naye ana wazazi wanaowalea, ana watu walezi wanaomlea, ana watu wakubwa na viongozi wa dini. Lazima tu ufuate taratibu kwenye chombo ambacho unaona utakapoenda kukiambia kile chombo kitakuja kuwa msaada wako au ndicho kinachomsimamia yule mtu. Kwa mwisho wa siku utaepukana na hizi kesi za mahakamani, utaepukana na fidia za kusema kwamba ulivunja ndoa na ulivunja uchumba na kumsababishia madhara. Ndio. Imefika sasa kipindi yule mtu ambaye unataka kumwacha, yeye hataki kuachika. Kwa mfano ndio mwanamke umekutana wewe mtu jambazi. Bwana mimi wengine hawaachiki kabisa.
Kuna wengine hawaachii kabisa. Hawataki kuachia.
Anakuambia mimi sikuachi na ukiniacha na kudhuru. Unaona saizi watu wanapiga bastola mfano.
Wanauana.
Kwa hiyo bado mahakama itasimama upande wako. Itasimama mahakama. Utaenda kupeleka vile vile shtaka mahakamani kwamba mimi nilikuwa mchumba wake kweli, lakini baadaye ana tabia hii na hii na uthibitisho huu na huu, mimi sitaki kuendelea, anang'ang'aniza. Basi mahakama mwisho wa siku itatoa mwongozo na itatoa oda kabisa ya kusema bwana usimguse, mwache endelee na maisha yake. Ikitokea akadhurika, basi wewe utashughulikiwa.
Tumetoka sababu za kuachana kwenye uchumba, sasa tunakwenda kwenye ndoa. Sababu zipi za kuachana kwenye ndoa? Hapa tuko na wakili Henry anaendelea kutupa habari zaidi.
Kwanza tunapoongelea ndoa, sheria ya ndoa inamtaka mwanamke na mwanaume waishi milele au kifo kiwatenganishe. Naongea hayo kutokana na kifungu cha 9 na cha 12 cha sheria ya ndoa. Kwa hiyo kinasema kwamba mpaka kifo kitakapowatenganisha, ndoa yoyote ile, iwe ya kimila, iwe ya kidini, iwe ya kiserikali, kusudi lake ni kwamba ndoa idumu milele au mpaka mmojawapo atakapofariki. Lakini sasa sisi ni binadamu na sheria haijaacha wazi. Inapotokea pale mazingira mpaka ndoa inavunjika, Ukija katika kifungu cha 107 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya ndoa kimeorodhesha pale mambo ambayo yanaweza kavunja ndoa.
Ni yapi hayo mambo?
Kitu cha kwanza imetaja uzinzi. Unapomfumania mwenzako amezini na mwanaume mwingine au mwanamke mwingine, hiyo ni sababu kubwa ya kuweza kuvunja ndoa. Sababu ya pili ni matendo ya ukali na ukatili. Unakaa na mwanaume anakupiga bila sababu.
Hiyo ni sababu pia mojawapo.
Anakupiga kila siku, anakupiga wewe, anakupiga, anakupiga. Au mwanamke, siku hizi hata wanawake wanapiga wanaume. Mwanaume unapigwa, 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 mwisho wa siku basi kwa sababu utashindwa kuvumilia vile vitendo vya ukatili, utaenda kuomba kuvunja ile ndoa. Na ukatili upo ni mwingi, kukuingilia kinyume na maumbile, kukufanyia vitu vya udhalilishaji. Kwa kuna vitu vingi hivyo ambavyo kwa jina moja sasa kwa Kiingereza vinaitwa cruelty, ukatili. Matendo yote ya ukatili yanaingia humo ndani. Lakini pia kuna sababu nyingine ambayo ni kifungo. Kwa mfano mwanamke au mwanaume amefungwa kifungo cha kuanzia miaka 5 kwenda mbele huko. Hiyo pia ni sababu yenyewe ya kufanya ndoa iweze kuvunjika. Kwa yule anayebaki huko ataenda tu kufungua kesi mahakamani, mimi navunja hii ndoa kwa sababu mwenzangu amefungwa miaka 5, mimi siwezi kukaa hivi hivi. Lakini sababu nyingine ni sababu ya kubadilisha dini. Mtu alifunga ndoa na mwenzake kwa kuamini kwamba wote ni Waislamu na walikubaliana wakafunga ndoa ya dini ya Kiislamu kwamba hatutahama sisi. Mwisho wa siku mwenzako anakuja kuhama, anaenda kuwa Mkristo.
Na wanaulizaga hilo swali kwamba
Ni sababu ya msingi ya kuvunja ndoa. Na wengi ambao huwaga wanavunja, mfano unakuta labda mwanaume alikuwa ni Mkristo. Unajua wanawake wana wivu sana. Mwisho wa siku anaenda kuwa Muislamu. Anajua atakapoingia katika Uislamu ataoa mke wa mwingine, mwingine na mwingine, atakuwa wanne, afu mimi nitakuwa bibi mkubwa.
mpaka wanne
Anajali sana bibi mdogo. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kubadilisha dini, ni sababu mojawapo ya kuvunja ndoa. Kwa hiyo ni mambo, sababu, baadhi ya sababu zinazosababisha, kuna sababu nyingi, kwa hiyo hizo ni baadhi ambazo zipo sana katika jamii.
baadhi ya sababu zipo nyingi.
Hizo sababu zinasababisha ndoa iweze kuvunjika.
Okay, wakili Henry, na ile ya kufumaniana imekaje?
Sasa tunapokuja hapo, okay, tunakuja kwenye swala la kufumaniana.
Kumfumania mwenza wako.
Swala la kufumaniana lipo katika kifungu cha 72 cha sheria hiyo hiyo ya ndoa. Inapotokea mwanamke amemfumania mwanaume na mtu mwingine, kwanza ili uweze kufumania, kitu cha kwanza yule mtu lazima awe mke wako au mme wako.
Na hao wanafumaniana tu hata hawana vyeti vya ndoa inakuwaje? Imekaje?
Hao wanaofumaniana hawana vyeti vya ndoa, hiyo huko sio kufumania.
Unakuta jamaa ana kabisa anampiga mwanamke na hana cheti naye cha ndoa.
Unakuta tu ni rafiki yake, mpenzi wake.
Ni mtu mpenzi wake tu wa kawaida.
Sasa hiyo kwenye sheria haipo, lakini sheria inaongelea ili mtu aweze kufumania, hicho kitakuwa ni kitu kingine, ni kitu kingine. Lakini sheria inamtambua mtu aweze kufumania lazima awe ni mke au mume wa mtu.
Okay.
Ehe. Na unapotokea sasa umemfumania mke wako, wengi wanaofumaniaga ni wanaume wanawake? Wengi wana
Wengi iko kote kote tu. Haina wengi wala nini.
Tuseme imetokea.
Tuseme mwanaume kamfumania mwanamke. Tuweke hivi.
Lakini wanaume wengi akifumania mwanamke waga anaanza kupiga kwanza. Lakini sheria ipo hivi, unapomfumania mke wako na mwanaume mwingine, hilo ni kosa kisheria, kifungu cha 72. Na kosa hilo kisheria unaenda kufungua kesi mahakamani, usipige. Unaenda kufungua kesi mahakamani. Unapoenda kufungua kesi mahakamani,
Sasa wakili, unapomkuta yani kabisa mke wako yuko pale na mwanaume mwingine, umwache kwanza umpeleke mahakamani kweli? Watu wengi wanapiga kwanza.
Kweli wanapiga kwa sababu inatokea amemkuta amegafilika, tunasema amegafilika kisheria. Lakini utaratibu na busara ni kumpeleka mahakamani, kwa sababu mahakama ndio chombo ambacho kitakusaidia. Kwa hiyo adhabu zote, kwa sababu unaweza ukampiga pale, mwisho wa siku ukamuua, afu kesi ikakugeukia wewe, au ukamuumiza, kesi ikakugeukia wewe. Kwa hiyo ni uungwana na ni utaratibu ambao nchi yetu inatutaka kwamba inapotokea mazingira kama hayo, basi wewe kimbilio ni wapi? Ni mahakamani, kituo cha polisi, mahakamani.
Mahakamani.
Kwa hiyo sasa unapofika mahakamani, pia tunarudi kule kule kwamba lazima ueleze kwamba katika ile fumanizi wewe umeathirika vipi. Kwa utaeleza athari
Labda mimi nimeumia moyo, moyo wangu umeniuma sana.
Na mahakama inathamini sana kuumia kwa moyo. Unajua kuumia kwa moyo kule hakuonekani, lakini wewe mwenyewe ndio unaona ndani. Kwa hiyo sasa utaeleza umeumia vipi huo moyo na unataka mahakama ikufanyie nini. Kwa hiyo watu wanaenda wanafungua kesi, anaomba alipwe gharama. Nishahudhuria kesi moja, mtu aliomba alipwe milioni 5 kweli mahakama kwa kuumiza moyo kwa sababu alimfumania mke wake.
Kwa kuumiza moyo. Na mimi nitaenda kufungua.
Kwa hiyo sasa mwisho wa siku mahakama baada ya kusikiliza ile shauri itaangalia Nasema itaongozwa mahakama, hekima ya mahakama itaongoza kwenye kutoa yale maamuzi. Ehe. Kwa sasa ukiachana kwamba ni sababu mojawapo ya kuvunja ile ndoa, kufumania kutakuwa sababu ya kuvunja ndoa, lakini pia vile vile utalipwa kulingana na athari ambazo umezipata.
Okay, mtazamaji wa Wanaharakati TV, nilikuwa na wakili msomi Henry Mangwala ambaye alitupeleka kwenye masuala ya uchumba mpaka ndoa, sababu za kuachana ni zipi, ambapo nimeweza kujifunza vitu mbalimbali na wewe mtazamaji umeweza kujifunza vitu mbalimbali kuhusiana na mahusiano. Mimi nilikuwa sijui kama ukiumizwa moyo unaweza ukaenda mahakamani kumfungulia mtu kesi, lakini kuanzia sasa na mimi nitakuwa ni mmoja wa watu tutakaenda mahakamani kupanga mstari wakili na kwenda kupata haki yangu ya msingi. Jina langu ni Emily Mwaipopo, nilikuwa na wakili Henry Mangwala. Till next time, asante kwa kutazama Wanaharakati TV.
Wanaharakati TV.